Na leo namalizia kwamba nafunga hoja. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza, hapana wa kuchanjwa. Mheshimiwa Rais amesema kama mtu akikulazimisha kuchanja njoo niambie mimi. Kwa sababu kuna wengine wanakuja kazini, lazima kuchanjwa wote, vinginevyo naacha kazi. Akikulazimisha kuchanja njoo niambie kwa mlango wa nyuma nimfumue. Kuna watu wanataka kuachisha watu kazi kwa sababu eti hujachanjwa. Nchi yetu imechukua mlengo mzuri. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kamati yake akasema kabisa chanjo ni ya hiari, anayetaka hewala, anayesiyetaka basi tuachane hivyo. Mkiachana nyama, mkigawana nyama mbichi, kila mtu mapishi yake. Wanaokaanga hapo, wanaokunywa supu hapo, wanaorumangia hapo. Ila mimi na familia yangu ya Ufufuo na Uzima na rafiki zangu, hapana. Mmesikia sasa ndugu zangu eh? Mmesikia ndugu zangu eh? Kuhusiana na jambo hili mimi la kusema hapana, mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua isipokuwa kufa. Nayasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Nayasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho. Na nitakuwepo. Na tupimane kwa miaka ijayo. Ni nani? Unajua, sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno. Kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno na uwe na mtu ambaye atakayekusimamia mbele za watu. Jaribu kuwaza ikitokea, natoa mfano imetokea watu wameumia, wakakusanyika watu milioni 1 walioumia. Wanasema si wewe ndio ulituambiaga, yuko wapi hapa? Wakakufuata, sio wanakupiga, tunakuja ututibu. Na hizi chanjo inapoingia ndani ya mwili wa mtu haitoki. Sio kwamba ni kama dawa nyingine unaweza kufanya manuva yenyewe inakuwa uwewe, yaani wewe na chanjo mnakuwa pamoja, haitoki. Yaani once ukipigwa hivi ndio basi. Ndugu zangu kule ilikotokea, back to the sender in Jesus name. Irudi ilikotokea kwa jina la Yesu.